إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز متقون. أما بعد، فاتقوا الله تعالى في هذا اليوم العظيم. Watukufu wa Kiislam, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ya leo, siku tukufu sana, yaumun nahar, siku ya kuchinja. Fa innahu afdalul ayyam, hakika siku hii ya leo ni bora zaidi katika bora ya masiku. Wa fihi aktharu al-a'mali al-hajj, na siku hii ya leo ndio siku ambayo mahujaji wanakithirisha kufanya amali nyingi sana njema. Wa fihi taqarrubu ila Allah ta'ala biirakati dima, na siku ya leo ndio siku ambayo mahujaji na wengineo katika Uislamu wanamwaga damu kwa kuchinja wanyama. Wanafanya hivyo shukran lahu subhanahu wa ta'ala ala ma sharaa, kwa kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewekea wao katika sheria yao, katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, min at-taqarrub ilayhi bidhibhiha, kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuchinja wanyama. Wa shukran lahu ta'ala ala ma razaka min athmaniha, kadhalika wanamshukuru Allah mahujaji na wengineo katika Uislamu katika siku hii ya leo kwa kule kuwaruzuku Allah katika vitu mbalimbali, na miongoni mwa hivyo ni katika wanyama ambao wao watawachinja baada ya sala Idi. Wa shukran lahu azza wa jalla ala tamattu biluhumiha, kadhalika wanamshukuru Allah kwa kujistarehesha kwa nyama za wanyama ambao wao watawala baada ya kuwachinja na kuwapika, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fakulu minha wa atimul qani'a al-mu'tar kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Kuleni katika wanyama hao na walisheni wale ambao wenye hali mbaya na wengineo katika Uislamu wenye kuhitajia. Kama hivi Allah subhanahu wa ta'ala amekudhalilishieni wanyama hawa ili nyinyi mpate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Al-yawma yawmu farhi wa saada. Watukufu wa Kiislam, siku ya leo ni siku ya furaha sana na siku ya amani, mtu ajisikie yuko katika amani. Yawma unsin wa bahja, siku ya kuliwazika Muislam na kuwa na furaha. Fafrahu was'adu biyawmikum, furahini sana na jisikiini kwamba muko katika siku nzuri sana katika siku hii ya leo. Fa inna farhakum hadha al-yawm, hakika kufurahi kwenu nyinyi katika siku hii ya leo ibada, ni ibada tujaruna alaiha, ambao nyinyi mnalipwa ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndani ya siku hii ya leo mnatakikana mkithirishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala sana, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, na mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku yenye kuhisabika, siku 10 hizi. Wa hiya ayamu rami aljimar, nao ni yale masiku ya kurembea mawe mahujaji, kumremea mawe shetani. Wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku yenye kuhisabika, yani ayam al-ma'dudat, ayamu tashrik, masiku ya kushirikiana Uislamu katika kuchinja wanyama na kula na kunywa katika siku hizi nne. Wa hiya thalathu al-ayyam, nazo ni siku tatu, baada an-nahari, baada ya siku hii ya leo, siku ya kuchinja. Inna min a'dhami ma yataqarrabu bihi ila Allah fi hadha al-yawm dhabh al-adahi, hakika bora katika masiku ya kujikurubisha kwa Allah katika siku hii leo ni pale Muislamu anapochinja wanyama kwa yule ambaye mwenye uwezo wa kuchinja. Fa inna Allah ya'muru bil 'adl, fahamuni enyi Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha Waislamu wafanye uadilifu, wal ihsani, na wafanye mema, wa ita'i dhil qurba, na wawape jamaa zao wa karibu chakula na mahitaji mbalimbali, wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar, na Allah anakataza machafu na maovu, wal baghi, na kufanya dhulma. Yaidhukum la'allakum tashkurun, Allah subhanahu wa ta'ala na kuadhini la'allakum tadhakkarun, ili nyinyi mpate kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha nnasu, enyi watu, enyi Waislamu, la tashiu munkarati fil mujtami almuslimin, msieneze maovu katika jamii ya Kiislam. Waalamu, na kaeni mkijua, fi afshai lmunkarat, katika kueneza maovu, wa ishai lmaasi, na kueneza maasi, hasa hasa katika masikukuu haya, yani sikukuu ya kuchinja na siku tatu hizi, kueneza maasi, laha adhabun adhimun inda Allahi ta'ala, kuna adhabu kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau watu wangefahamu adhabu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziandaa kwa wowote ambao wenye kufanya maasi katika masikukuu haya, katika sikukuu ya Idi na siku tatu hizi, basi wasingemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwasi Allah katika sikukuu ya Idi, Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa adhabu hapa hapa duniani kabla ya akhira, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha, hakika wale ambao wenye kupenda kueneza maovu, fil ladhina amanu, kwa wale ambao walioamini Waislamu, wakawaenezea maovu, wakawapigia magoma, wakatoka wanawake hali ya kwamba ni uchi, wakalewa watu na wakafanya maasi mbalimbali, wakahama watu katika miji mbalimbali kuja katika miji ya Kiislamu katika siku za sikukuu kwa ajili ya kueneza maovu, basi waelewe lahum adhabun alim, watu hao wana adhabu yenye kuumiza sana, tena fi dunya wal akhirah. Adhabu hiyo itaanzia hapa hapa dunia na akhira vile vile. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Allah anajua na nyinyi hamjui kitu. Ya nisaa almuslimin, enyi wanawake wa Kiislamu, iqrarna fi buyutikum, kaeni katika majumba yenu katika sikukuu hizi na sikukuu hii ya leo, li'annahu aslamu ahfadha lakunna, kukaa katika majumba yenu enyi wanawake wa Kiislamu, jambo hilo litakuhifadhini sana na litakupeni amani sana kuliko kutoka na kutembea katika majia, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wakarna fi buyutikun wala tabarrujna tabarruj aljahiliyat alula, na kaeni tulieni enyi wanawake wa Kiislamu, tulieni enyi wanawake wa Kiislamu katika majumba yenu, na wala msitoke enyi wanawake wa Kiislamu utokaji wa wanawake wa zamani, wanawake wajinga wa mwanzo, msitoke katika utokaji huo. Wa akimna salah, enyi wanawake wa Kiislamu isimamisheni ibada ya sala katika majumba yenu. Wa atina zaka, toeni zaka katika mali zenu. Wa atina Allah wa rasula, enyi wanawake wa Kiislamu mtiini Allah na mtume wake. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo inaamrisha wanawake moja kwa moja katika sura Ahzab aya nambari 63. Ukhti muslima, ewe ndugu yangu mwanamke, ewe dada yangu Muislam mwanamke, ilami, kaa ukifahamu anna Allah bayyana, Allah ameweka wazi anna tabarruj almar'a, kutoka mwanamke hali ya kwamba amejipamba, hali ya kwamba anaonesha mapambo yake, anaonesha viungo vyake, anaonesha sehemu zake za mwili wake, amalun kabihun. Elewa ewe dada wa Kiislam, ewe mwanamke wa Kiislam, hilo jambo ni jambo lenye kuchukiza sana, tena min a'mali jahiliya, hayo ambayo wewe unayafanya ukijiona kwamba uko katika ustaarabu, ukijiona uko katika ustaarabu, ukijiona uko katika uleo, basi elewa huo si uleo, hayo ni katika mambo ya kijahilia tena ya zamani sana umeyafanya wanawake wa kijinga wa zamani. Alkabiha, mambo yenye kuchukiza, washanai fialiha, tena yenye kuchukiza sana kwa mtendaji wake. Qala al-alama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, Ibn Baz anasema sama Allahu muktha almar'a, Allah ameita kubaki kutulizana wanawake, fi baitiha, katika nyumba yake. Kararan, Allah ametumia lugha kararan kama kwamba ni kituo. Tulieni kwenye kituo chenu, kituo chenu nyinyi ni majumba yenu. Allah akasema wakarna fi buyutikunna, tulieni wanawake katika majumba yenu. Wa hadha almaana, na maana hii min asma almaani rafia, ni katika miongoni mwa maana za juu sana. Fafihi istiqraru nafsiha, ndani yake kuna mtaka mwanamke atulizane mwanamke huyo katika nyumba yake. Warahatu kalbiha, ndani yake kuna kupata raha katika moyo wake. Mwanamke ambaye atakaa katika nyumba yake, nyumbani kwao, nyumbani kwake, moyo wake unapata raha sana kuliko pale mwanamke huyu anapotoka na kutembea katika majia. Hana raha mwanamke huyo, kwa sababu njiani, majiani na mitaani kuna watu ambao ni wabaya, kuna watu ambao ni wazinifu, kuna watu ambao hawaheshimu hata lile vazi la mwanamke wa Kiislamu haliheshimu. Anaweza akamwita, anaweza akamtania, na anaweza akamfanya vitimbi. Kuna watu katika nyoyo zao Allah kashapiga muhuri, wanaweza kuwafanyia vitimbi wanawake ambao tena wako katika hijabu zao. Kwa hiyo kukaa majumbani, rahatu kalbiha, ndio raha ya moyo wake mwanamke. Wainshirahu sidriha, na kifua chake sadruha, na kifua chake mwanamke huyo kinakunjuka sana, kinakuwa kizuri. Wakarna fi buyutikunna, kaeni katika majumba yenu. Wala tabarrujna, na wala msitoke tabarruj jahiliyatul ula, utokaji wanawake ujinga wa mwanzo. Qala Qatada, amesema Qatada, la tabarrujna tabarruj jahiliyatul ula, yakulu idha kharajtunna, mtakapotoka fi buyutikunna, katika majumba yenu. Wakad lahunna mashiyatan, na wanawake wakati huo wa zamani wajinga walikuwa wakitoka hali ya kutembea tukisur, akivunja vunja ule mwili wake, anatembea hali ya kwamba anakatika katika mwanamke huyo. Nanju, mwanamke huyo akitoka hali ya kwamba ni mwenye kudhihirisha mwili wake na mapambo yake. Fanaha Allahu ta'ala an dhalik, Allah akawakataza wanawake, ikiwa hakuna budi lazima watoke, basi wasije wakaonesha chochote katika mapambo yao. Na akasema Qatil ibn Hayana, atabarruju annaha, hakika tabarruju na kusudiwa hapa ni kule talqa alkhimara ala ra'siha, mwanamke kuweka mtandio juu ya kichwa chake, wala tashudda, na wala kawa haufungi mtandio huo, fayuwari qalaidaha, mwanamke huyo anaonesha vile vidani vyake, wakirtaha, na herini zake, fi unuqiha, na shingo yake, anaonesha shingo yake, anaonesha herini yake, anaonesha mkufu wake, anaonesha mkato wa shingo yake ilivyokaa. Wayabuduna dhalika kullaha minha, mwanamke huyo alikuwa akidhihirisha mapambo yake yote hayo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawakataza wanawake wasifanye hayo. Na miongoni mwa kutoka katika hali ya kuonesha mapambo yake mwanamke ni kuvaa suruali na kuvaa t-shirt. Wanasema anavaa t-shirt na kisuruali, yani t-shirt na kisuruali, anatoka mwanamke huyo Kiislamu. Au kuvaa buibui lenye mapambo kama tunavyoona leo hii, mabuibui ya rangi rangi, mabuibui ambayo yameshonwa katika mishono na namna design mbalimbali, au kuonesha mwanamke bangili yake, au kuonesha pete yake katika vidole vyake, au kuonesha alama kwa wale ambao wenye kujitoa katika mitandao, wenye kujitoa sura zao wakionesha alama ya kopa katika vidole vyake, yani mkono huu na mkono huu anaonesha kopa mwanamke wa Kiislamu, huku anaonesha katika mdomo wake ana rangi nyekundu amejipaka, anaonesha kopa. Nini maana ya kopa? Wengi wengi katika wanawake wa Uislamu hawafahamu maana ya alama ya kuonesha kopa katika mwili wake. Hili na wazindua wanawake wa Kiislamu, maana yake pale ni mwanamke ambaye mwenye kuingiliwa nyuma na mbele, ndiyo maana ya kopa. Kopa ni ule mkato wa sehemu zake za nyuma, sehemu zake za nyuma ndiyo kopa lile. Kwa hiyo anapoonyesha kopa, basi maana yake yeye anatoa sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma. Kwa hiyo hiyo ni katika akida mbaya sana za makafiri ambazo leo hii wamezileta katika jamii za watu. Nikaingia mpaka katika jamii ya Kiislamu, utaona mwanamke anajitoa katika Facebook au sehemu mbalimbali, hali ya kwamba anaonesha kopa katika vidole vyake na mwili wake. Hii ni katika mbaya sana ambayo watu wanaifanya. Kwa hiyo wanawake wanatakikana wakae katika manyumba yao na wala wasioneshe mapambo yote yale. Enyi Waislamu, leo hasa ndiyo siku ya kuchinja. Leo hasa ndiyo siku ya kuchinja.
Na sio kesho, ni leo. Ama wale ambao wenye kusema hakuna tofauti, kuna tofauti kubwa kati ya siku ya kuchinja na siku ya Arafa, zinatofautiana, huo ni mtizamo wao ambao hauna dalili yote. Hadithi nyingi za Mtume wa Allah zinaonyesha kwamba leo hii ndiyo siku ya kuchinja, na inawafikiana sana kabla yake na siku ya Arafa ambayo ilikuwa ni jana. Mahujaji wamesimama Arafa na Mtume wa Allah alitoka na masahaba yake katika siku ya Arafa, wakawa wanakwenda katika viwanja vya Arafat. Wakati Mtume wa Allah anakwenda katika viwanja vya Arafat, jua lilikuwa ni kali sana, na wao walikuwa wamefunga. Mtume na masahaba zake walikuwa wamefunga siku ya Arafa, walikuwa wamefunga, Mtume na masahaba yake wamefunga, jua likawa limewapiga sana. Masahaba wakapeleka ujumbe kwa Mtume wa Allah kwamba leo hii funga imekuwa ni nzito sana, nini tufanye? Anasimulia Maimuna radhiallahu anha anna an-nasa shakku fi siyami an-nabii yawm Arafa, watu walikwenda kusikitika kwa Mtume wa Allah kuhusiana siku ya Arafa, ambao hii inawahusu wanawake na wanaume. Fa arsaltu ilayhi bihalabi, mimi nikampelekea Mtume wa Allah maziwa, akiwa Mtume katika Arafat, akiwa amesimama Arafa amefunga na masahaba wamefunga. Hii ni jawabu ya wale ambao wanasema kuna tofauti katika Arafa na funga ya Arafa, kuna tofauti kati ya Arafa na funga ya Arafa. Hadithi hii inaweka wazi kwamba hakuna tofauti hiyo. Arafa ni siku hiyo na kufunga ni siku hiyo hiyo. Kwa hiyo Mtume wa Allah alipelekewa maziwa akiwa amefunga, wa huwa waqifun fil mawqif, akiwa amesimama. Fashariba minhu wan-nasu yandhurun, Mtume akanywa yale maziwa na watu wanamuona, na wao vile vile watu walipotoka hapo wakafungua. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa siku ya Arafa ni masahaba kufunga na Mtume kufunga, Mtume akaiondosha, ikawa sasa mahujaji wao hawatofunga, na yoyote ambaye hayuko hapo, ambaye hahiji, huyo atalazimika kufunga. Kwa hiyo hii hadithi inaonyesha wazi kwamba yaumul Arafa na funga Arafa inafungamana moja kwa moja na wala haina tofauti yoyote. Barakallahu lakum, taqabbalallahu minna wa minkum salih a'mali. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.